Ya Rahman, ya
Wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ifuatayo ni risala ya ufunguzi wa ijtimai ya Fundo ya kitaifa kwa mgeni rasmi Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais ambaye anawakilishwa na Waziri wa Uchumi wa Buluu na Uvuvi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar yenye mfumo wa umoja wa kitaifa, Mheshimiwa Suleiman Makame, Mheshimiwa Suleiman Masudi Makame, leo tarehe 29 mwezi wa 7 2022. Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni makamu wa pili wa rais anayewakilishwa na Waziri wa Uvuvi na Uchumi wa Buluu. Kwanza hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia afya njema na akatupa ilhamu ya kuweza kukusanyika hapa kwa neema za Allah. Hivyo hatuna budi tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Na hii ni shukrani ndogo, lakini shukrani kubwa ni kutekeleza amri zake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujikataza na yale makatazo yake aliyoyakemea. Pia tunachukua fursa hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, kukushukuru wewe binafsi kwanza kukualika kuwa mgeni rasmi wa ufunguzi wa ijtimai yetu hii ya kitaifa, na ukaweza kupunguza baadhi ya shughuli zako za kiserikali ukaja kushirikiana na sisi. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri, na si nyingine katika kheri hizo ila ni kukuruzuku wewe janna ya Firdaus. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi Waislamu wa visiwa vya Fundo na Uvinje tumeamua kuunda jumuiya yenye jina la Fundo, yani Juwafu, Jumuiya ya Waislamu wa Fundo na Uvinje. Malengo makuu ya jumuiya hii ni kama ifuatavyo. Lengo la kwanza ni kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iliyomo katika kitabu chake kitukufu katika Surat Al-Imran aya ya 104. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, na liwe makundi miongoni mwenu wawe wanakatazana maovu na wawe wanaamrishana mema na kukatazana maovu, na hao ndio watakaoyafanya hayo ndio wenye kutengenekewa, yani wenye kufaulu. Hili ndio lengo kuu la jumuiya yetu, na ndipo tulipoamua kila baada ya miaka miwili huandaa mkusanyiko huu wa ijtimai ili kuweza kupata Waislamu kutoka katika sehemu mbalimbali za Pemba na Unguja kukaa hapa siku tatu kwa ajili ya kuamrishana mema na kukatazana maovu. Ndugu mgeni rasmi, lengo la pili la jumuiya yetu ni kuwaunganisha Waislamu wote wa Fundo na Uvinje na maeneo mengine ili tuwe kitu kimoja katika kuleta maendeleo ya Uislamu bila kujali madhehebu, makabila, rangi, jinsia na itikadi za kisiasa, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, na shikamaneni katika kamba ya Allah, yaani dini ya Allah, wala msifarikiane. Ndugu mgeni rasmi, lengo la tatu katika jumuiya yetu ni kuleta maendeleo ya kielimu na kimaisha katika visiwa vyetu. Kwa suala la kielimu, tumepata ardhi hii ekari zisizopungua 25 na tumeamua kujenga msikiti huu unaouona mheshimiwa, msikiti wenye urefu wa mita 38 na upana mita 26 na banda la madrasa ya akina mama watu wazima ambalo lipo nyuma ya msikiti huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, makamu wa pili wa rais ambaye unawakilishwa na waziri wa uvuvi na uchumi wa buluu. Sisi watu wa Fundo na Uvinje hatuna uwezo wa kuyajenga majengo haya bila ya kusaidiwa. Tathmini ya huu msikiti tu ni shilingi milioni 300 na madrasa ya akina mama ni shilingi milioni 24 na laki 6. Na hapa ndipo kituo chetu, yani markazi ya jumuiya.
Pia tunataka tujenge majengo mengine ya nursery school, nyumba ya mayatima na ofisi ya jumuiya. Mheshimiwa, majengo haya hayajesha na bado yako hatua ya chini sana. Hivyo tunakuomba wewe binafsi kwanza kutusaidia na pia ututafutie wafadhili ili angalau mwakani tukija kufanya ijtimai nyingine tuwe tumeshaweza au tuwe tumeshauwezeka huu msikiti na madrasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kiufupi haswa tunakuomba utupatie bati ambazo tutaweza kuwezekea angalau banda la pamoja, yani kama bati 100 kwanza. Kuhusu kilimo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekusudia katika eneo hili kulima kilimo cha mboga mboga na tumeshajenga hodhi kubwa ambalo lipo nje ya eneo hili la msikiti, lakini lipo pembezoni kidogo. Hodhi hilo ni kubwa na halijamalizika, la kuhifadhia maji, ingawa halijesha kwa ajili ya hicho kilimo, ili tuweze kujisaidia katika shughuli za kijumuiya. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tumetia nia ya kuyafanya haya yote, ila huku kwetu ni visiwani na wafadhili kuja huku ni tabu, hawaji. Kwa hivyo yale ambayo tunayaadhimia huwa ni yetu sisi tu, kwa maana ni makubwa yanatuzidi, hatuna uwezo nayo, na sisi bila kupata msaada yatatushinda. Kwa hivyo tunakuomba Mheshimiwa ututangaze kwa hizi juhudi zetu tunazozifanya kwa wenzetu, ili watusaidie, ili tuweze kufanikiwa. Tutangaze kuhusu msikiti wetu huu na madrasa ya watu wazima na zile majengo mengine ambayo tuliyataja kama ofisi za jumuiya pamoja na nyumba ya mayatima. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho tunakutakia wewe na pamoja na waliofuata msafara wako wote mwende salama na mufike salama kuendelea na majukumu mengine ya kitaifa na maendeleo ya nchi yetu. Vile vile tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape viongozi wetu ujasiri na umakini wa kutekeleza majukumu yao ya kiserikali pamoja na kuhudumia wananchi wao, na wajaze mapenzi ya kuwapenda wananchi wao, ili Mwenyezi Mungu atujazie baraka katika nchi yetu. Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatoa salamu za rambirambi kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar pamoja na uongozi wake wote unaofuatia. Allah awajalie, awafanyie wepesi kwa juhudi na nia nzuri ambayo alionayo kwa wananchi wake, ili awafanikishe kwa yale aliyokusudia ya kunyanyua wananchi wake katika uchumi, hasa katika huu uchumi uliokusudiwa wa buluu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu akuepushe na madhara na akupe afya njema wewe na viongozi wenzako wote mliokuja katika shughuli hii. Amin. Asante. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.